What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am at home. We are here. I'm here with my team. Tuko hapa kwa harakati za mambo ya roofing. Ukiona hapa, hizi ni mabati tunaendelea kujipanga. The team is up there. Mimi nimekuwa hapa. I'm going to Vihiga kidogo tu, alafu tena nikuwe narudi, but what we are doing here ni mambo ya roofing. Tunajaribu tu kung'ang'ana kuhakikisha mambo yetu ya tunamalizana na hii story ya roof. Unajua roof ndio kitu huwa inadelaisha mtu kidogo. This is our home setup. Aha. So the house is there. Kazi inaendelea hapa kwa wingi. Niko na welders wako on site. Niko na roofers. Daddy, daddy, nakuita unakimbia. Hii ni nini? Kimbia. So this is our house there. Ni ng'ombe imeenda kukula ni zenyewe ndio namwambia atoe, sababu sijui anafunga aje. So the team is there, wanaendelea kuweka mbao, mabati pia imeanza kwa side moja. Sasa hapa mambo iko. So kazi inaendelea hapo. Hiyo ni mambo ya mara mnafanya backfilling pale nyuma. So the house is here. The team iko hapa, ingawaje niko na wengine watakuwa wanatoka. Tunaendelea kung'ang'ana na kazi. Yeah, kuna client wanangoja. So this is what is happening here. Unaona madirisha zinawekwa filler. What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm here in the village. We are on process of roofing this house. This is a 3-bedroom house that we started some months ago. We are on a journey of transformation. Journey of transformation here imeshika moto and it's somehow different from other journeys that we have walked before. Hii ni, it may be small, but to me mambo hapa inakuwa kubwa kubwa. So the team is here, they are doing roofing. Mabati ilianza kuingia jana, wako hapa, jamaa wako hapa kuhakikisha zinaingia kuingia sasa. So the work is big. Ukiangalia hapa, hizi ni madirisha. Huyu ni Jack na timu yake wako hapa wanafanya hii inaitwa filler. Unajua filler ni very important. I always tell people that ukifanya hii mambo, usipofanya mambo ya nini ya filler, hey, utakuwa na wadudu kwa mlango yako kila saa. So that's exactly what they are doing here. Wakimaliza wapake rangi, ngaja wajamaliza hapa, wajaweka ile mosquito trapper ama inaitwa hiyo kichungi inaitwa aje?
Coffee tray wire.
Coffee
Coffee tray wire na guzu wire.
guzu wire, alafu waweke coffee tray wire ama ile hiyo tray ya kahawa wanaweka hapo, mambo inakuwa sawa. So the work is here, tunaendelea kupambana. My aim is that once we are done, tukimalizana na hii mambo ya roofing, tukuwe tunaenda kwa next stage, which is kuhakikisha tumeanza mambo ya plastering. Tujaribu nyumba yetu ifike tu hiyo habitable stage, alafu hawa nao wanaingia Vihiga right away. In a few watakuwa Vihiga. So mabati ziko hapa. The kind of iron sheets we are using on our house ni hizi zinaitwa Versatile Charcoal Grey. Ukiangalia ndio hizo zishaanza kuingia, zingine ziko hapa, zingine ziko hapa. Maybe today I should talk about roofing. You know, I have gone different places. Unasikia mtu anakuambia kwa nini wewe upeanangi quotation yako huwa upeani, wanaita aje, customized nini, customized iron sheets. Yes, I wish I could do so, but sisi huwa tunapeana 3 meters na 2 meters kwa sababu tunajua kuna place itakuwa na inataka mabati fupi, wanatumia 2 meters. Pale inahitaji mabati mrefu, wanatumia 3 meters. So most of my quotation I always give that. I know someone will be asking about the cost of this.
Mabati ilichukua total of let me just give you that calculation so that nisipeane wrong. Where are you? Wacha niwapatie roofing quotation of our there we go. Mabati ilichukua 303,800 shillings. 303,800 shillings. Sawa sawa. Ukiangalia hapo utakuwa unaiona, ndio hiyo hapa MRM 300,000, and then mbao zikachukua 180. Sasa ongeza misumari, misumari zimechukua almost 40. Mambo ndio hiyo. Ukiangalia hapa nayo hawa wameniletea hardcore hapa. Niliwaambia hapa nyuma nataka niweke helipad. So tunaweka hapa mawe, kijana wangu aanze kupanga hapa, tuhakikishe hiyo dream pia inakuwa achieved. So the work is going on. The journey of transformation sometimes is not a joke, or I will say it's expensive in one way or another. Sababu unaona hapa nataka mawe itakuwa inawekwa hapo, ndio hizo zimekuja hardcore zinaendelea kuwekwa hapo. I know most people expected the kind of iron sheets zile tunatumia zifanane na hizi za jikoni yetu, but tumejaribu, Mungu amesaidia, tunaenda na hiyo. Niwaonyeshe tu huko ndani ile kazi inaendelea hapa, ambao wanamalizia hapo, wa mabati wakiweka huku. So we are hoping by evening nyumba kesho mapema itakuwa imemalizika mambo ya roofing. Sawa sawa. So the team is here. Maybe acha nisalimie mtu hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Daddy, amehepa. But that is a 3 bedroom house. Roofing quotation 650K kwa sababu 303 plus 180 ya mbao. Haya, unaongeza misumari around 40K kwa sababu ordinary na nini. Niwapatie hii hesabu haraka haraka muone roof ina cost pesa ngapi. 303 800 plus 182K ya mbao plus you need to add some miscellaneous, alafu ongeze labor, unapata unaitaka 650K, 650K kufanya nyumba yako mpaka ikamilike. That is a roof alone. And that is why I always tell people, sometimes people huwa watu wanajidanganya. Mtu anakuambia ameweka mabati kama hizi, alafu anakuambia nimetumia 800,000 kujenga hii nyumba yote from foundation to where it is. Amepiga hadi nyumba plaster. Sasa madirisha hapa, hii madirisha yetu na milango peke yake imechukua 200. Wewe Jack kuja. Huyu Jack anapenda mpaka kuna shughuli ya kukula. Upata tu Jack ametulia. Jack ndiye anafanya madirisha na milango hapa. Hii madirisha ni pesa ngapi na milango? Hatujaweka grill.
Tulibuy material ilikuwa ya 165 ya materials. Tukaongeza locks za around 20. So inakuja around 180 Kwa materials.
180.
That is
Mtu akiongeza leba ni 200,000 na kitu huko.
ukiongeza labor inagonga 200 na kitu.
That's almost, we will say that it's almost 240 hapo. Ya hiyo ni madirisha na milango. Roof unaona sasa tuongelea 650. Si kutoka foundation mpaka wall plate watu tuliona ilikuwa 960. Hizi ni vitu wewe mwenyewe unanunua, si ati unaambiwa. Na roof yetu iko cheaper because tumetumia eucalyptus ama blue gum, hawajatumia zile zingine zenye huwa tunatumia za cypress. Tungetumia cypress ingekuwa 800,000. So kukuwa na madirisha na tufanye roof nyumba yetu, we are talking about 650 plus 960 ya foundation to wall plate. Madirisha hapo umesikia inaingia around 240, hiyo ni 1.8 1.8 M so far, lakini wacha mabati ishe ndio tuweke hiyo title sawa sawa. Kufikia hapo mimi nawashukuru, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.